Yambo mzee, hapa tuko wapi?
Yambo sana. Hapa tuko kusite Muluku.
Na wewe ulitokea wapi kufika hapa?
Mie kufika hapa nilitokea mugine yenyewe naitwa Petinasana.
Ulikuwa unafanya kazi gani kule Petinasana?
Nilikuwa tu mkulima.
Na unalimaka nini?
Mimea yote yenyewe nakuwaka kushamba, kwanza kakao, ngazi, migomba na miogo na mpunga na maragi, kalanga, vyote vyenye tunazoea kulima huku kwetu ku territoire yetu ya Beni huko.
Na yote ile ushaiacha kule nyuma?
Haitawezekana mimi nisombe tena vile nibebe udongo yenyewe ilikuwa nabeba yote kufika nayo hapa kusite Muluku.
Na hapa sasa unaishi namna gani ile ikishabakia nyuma?
Minaishi kwa maisha ya shida. Kula ni kubahatisha.
Na kule Petinasana yo ulikuwa naishi mzuri, afadhali kupita hapa?
Nilikuwa kwangu, sasa kwenye minafika hapa miko nateseka juu siko kwangu.
Eske tunaweza sema kama mauaji iligusa na wewe kwa maisha yako kabisa?
Mauaji bali huwa bavoise 17 kubenye walikuwa nanizunguka, manyumba yenyewe ilikuwa nanizunguka. Kusikia malalamiko ya bavoise ndio milikimbiaka kupori. Hata na vitu vyenyewe vilikuwa mnyumba vilibebewa.
Na mkazi yako ya mulimo haiendelee tena?
Kazi ya mlimo inaendeleaka kama huko kushamba. Motari hawezi kuwa motari kama hana pikipiki. Mimi nikisha shindwa maisha, mtoto wangu njoo hataweza maisha. Balikuwa naweza kwa yangu yenyewe nilikuwa naweza. Sasa nao wataweza kitu gani journalism? Mnapendaka tu ikishafika kule kwa radio baseme fulani alishindwa. Mimi nikisha shindwa, mtoto wangu naye anashindwa. Mama akisha kufa na mimba, mtoto hata kuwaka. Kama mimi nilikuwa mkulima nikisha kwambia bali huwa bavoise, haiko kusema balikuwa bakomersa bwana. Unataka nisimbisa tushe je?
Avec ça, est-ce que le pays va bien?